Mkandarasi amekamilisha kazi za ujenzi wa eneo la usalama mwisho na mwanzo wa njia ya kurukia ndege resa, uzio fensi, uwekaji wa taa, tabaka la lami overlay pamoja na alama za kumuongoza rubani runway markings. Atakuwa ameshafika asilimia 88. Asilimia ya kazi kuanzia mkandarasi wa awali hadi sasa, kazi ya jengo imekamilika kwa asilimia 88 hadi hivi tunavyoongea sasa hivi. Jumla ya kazi zote zilizokamilika hadi sasa ni T shillings bilioni 4 milioni 700. Hapo mkandarasi wa awali DB Shapley alilipwa kiasi cha T shilingi bilioni 3.087. Mkandarasi wa sasa CGC amelipwa T shillings bilioni 1.295 na anadai T shillings milioni 352.943. Kwa ujumla kazi zilizolipwa kuanzia mkandarasi wa awali hadi sasa ni T shillings bilioni 4.383. Gharama za mradi ni shilingi bilioni 14.758 bila VAT. Muda
Ina nafasi za kuhudumia mizigo tani 2, na kama kiwanja tumeshajiandaa, tumeshajenga jengo kwa ajili ya kuweka mashine ya ukaguzi wa mizigo, na hivi punde tutakwenda kusimika mashine hizo za ukaguzi. Ambacho tunakifanya sasa hivi ni kujaribu kuangalia kutengeneza maghala ya muda mfupi kwa ajili ya kuhifadhi hizi bidhaa za kilimo za matunda na mboga mboga ili ziweze kuwa na ubora ule ambao unatakiwa katika masoko ya nje na ya ndani ya nchi. Kwa hiyo niseme tu.
Huu ni muhimu sana, na nafikiri tunakoelekea sasa, lile lengo la kwamba huu uwanja uwe ni uwanja mkubwa kusini mwa Afrika, yani SADC, uwe ni uwanja ambao utatumika eneo lote ile la kusini mwa Afrika. Nimeona sasa uwanja, lengo hilo limetimia. Kwa kweli ukitembea na ukiangalia vitu vilivyowekwa kwenye uwanja huu ni vya kisasa. Mimi nimeonaona kidogo kwenye mambo ya ndege, lakini mahali ambapo ndege inaweza ikatua kwa ILS, yani ni uwanja wa kimataifa ambavyo viko Ulaya na hapa Tanzania, mimi naweza nikasema mfumo huu ambao hata wataa uliowekwa hapa kwa jinsi ya maelezo tulivyopata, huu Tanzania ni uwanja pekee ambao una mfumo huu.
Uwanja huu tunaweza tukafanya vitu vingi sana vikubwa zaidi, kwa sababu umezungukwa na maeneo ya wazi ambayo yako tupu, ambayo serikali haitahitaji fidia. Kwa hivyo kubwa sana ni pongeze serikali hii ya awamu ya sita kwa sababu inasikia kilio cha wananchi wa Mbeya, na sasa hivi tunakwenda kupata ndege kubwa ambazo zinaweza kutua hapa, lakini ndege hizo zina uwezo wa kubeba hata matunda kwa maana ya biashara kupeleka nje ya nchi, kiasi kwamba sasa hivi tutakuwa tusumbuki kwamba lazima upakie kwenye magari, maana huku kuna matunda mengi.
Na serikali ningeiomba kwa kiasi kikubwa huu uwanja uwekwe kwa ajili ya fursa za usafirishaji wa mizigo kwenda nchi za nje. Sisi ni wazalishaji wa matunda, wazalishaji wa mboga mboga, lakini tuna nyama aina zote na vile vile tuna fursa ya samaki. Kwa hiyo hiki kiwanja serikali ihakikishe kuwa kunakuwa na uwekezaji wa kujenga cold rooms, majokofu au vyumba vya ubaridi ambavyo vitasaidia sasa kwa wafanyabiashara wa ndege pamoja na wakulima waweze kuhifadhi bidhaa zao kwa kiwango kinachotakiwa kimataifa.
Zinazotua katika uwanja huu wa Songwe, na kwa taarifa tuliyopata ni ndege nyingi zinazotoka nchi jirani, nchi za Zambia, nchi za Malawi, nchi ya Kongo. Na tumeona katika kutembelea uwanja wetu huu, hata tulipokuwa kwenye controlling tower pale, wametueleza kwamba ndege kama mnavyoziona chart inaonyesha ndege zinazotoka ni za nchi hizo. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake kwamba uwanja huu wa Songwe ni eneo ambalo ni la kimkakati, kimkakati kwa nyanda za juu kusini, mikoa yote, lakini pia ni la kimkakati kwa nchi za SADC, kwa maana ya nchi ya Tanzania, Burundi, Rwanda, Kongo, Malawi, Zambia, Botswana, Zimbabwe, zote hizi zinatumia uwanja huu. Na kwa maana hiyo sasa ni fursa kwetu Watanzania wote, kama hili ni lango muhimu kwa nchi yetu, tuna kila sababu ya kulifanya lango hili lifanye kazi inavyopaswa, hususan katika kuwekeza. Yake ni nini? Huku nyanda za juu kusini tunalima sana matunda, tunalima mboga mboga, Tunazalisha sana maziwa, maziwa yatokanayo na ng'ombe, lakini pia tuna maua pamoja na ufugaji. Kwa tunataraji ndege kubwa kutoka nje zitakuja moja kwa moja kuchukua mzigo hapa, ikiwemo na maparachichi. Zitakuja kuchukua mzigo moja kwa moja hapa Songwe International Airport na kwenda moja kwa moja kuuza ng'ambo ya Tanzania, kwa maana ya nchi za Uarabuni, nchi za Asia, nchi za Ulaya. Na tayari wameshaonyesha nia makampuni yaliyokuwa yanasafirisha bidhaa kutoka nyanda za juu kusini kupeleka Kenya na kutoka Kenya kwenda nje. Sasa yatakuwa anasafirisha bidhaa hizo kutoka hapa Songwe International Airport. Kazi tulionayo kwa upande wa serikali ni kuendelea kutangaza zaidi uwanja huu ili uendelee kufahamika, lakini uendelee kujulikana duniani kote. Na
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.